Yes, habari ya leo ndugu mtazamaji wa True Sound. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine tunapoendelea na mafunzo ya audio production. Pia kama ni mgeni pia nawe nikukaribishe usubscribe, like, comment, share ili kupata members wengi pamoja na kubonyeza alama ya kengele na wewe upate mwendelezo wa mafunzo mengine yanayoendelea kuja katika chaneli hii. Kwa hiyo leo nimekuandalia tip ndogo hapa ambayo tutakwenda kujifunza namna ya kutumia plug moja na ikamaliza issue nzima ya vocal yako, lakini ukiwa una mix lead vocal. Kwa hiyo twende moja kwa moja. Group au groups, nilisha namna ya kufanya grouping kwenye FL. Kwa hiyo mimi natumia FL kurekodi pamoja na mixing, lakini wewe unaweza kutumia DAW yoyote na ukapata tu matokeo yale yale. Lakini plugin ambayo tutaitumia ni hii inaitwa Studio, na imeni inaitwa Vocal Studio. Sawa, tutaisearch hapa, hii italodi hivyo, iko namna hii hapa. Sawa, hii ina preset zake humu ndani nyingi tu, ni wewe unataka vocal yako isaundi aje. Kwa hiyo hii inaitwa Pulsar Vocal Studio. Hapo ipo na nobu za kila aina, kuna sensitivity, kuna drive, kuna gate, kuna compressor, kuna type ya kuchagua hiyo compressor yako, type zake hapa zipo. Pia kwenye drive naye iko na types zake hapo. Pia kwenye sensitive pia iko kwenye types zake. Unaweza ukaja ukachagua huku, lakini ukaja kwenye good hapa inakuwa ni kwenye condition ambayo ni nzuri ya hiyo sensitive yako. Hapa ina EQ amount, kwamba kuongeza hiyo amount ya EQ yako. Sawa. Halafu hapa kama unavyoona katikati kuna nini hiyo EQ yenyewe. Huku pembeni kabisa kuna focus, huku mwisho kabisa kuna volume. Hapa chini kuna kitu kinaitwa wide stereo, lakini ni special fix. Ukifanya hivi inakuwa ni thick, yani nyembamba. Sawa. Hapa kuna wide octave, ni kwamba kwa wale wanaotumia kinanda wanaelewa maana ya octave. Sawa. Kuna preset nyingi, kuna soft breath, sawa, kuna HF whisper, lakini hizo preset utachagua wewe unataka upate matokeo ya kitu gani. Mimi nitaenda kwenye lead vocal yangu hivi. Kabla sijaweka, hebu tuseme ni mute, tusikilize hiyo vocal inakuwaje.
E Bwana, uchunguze moyo wangu, nami naulinda moyo wangu.
Sawa, iko dry kabisa kwa sikio la kawaida. Kwa hiyo nitakuja nita unmute hii hapa tuone baada ya kuweka hivyo vitu kabla sijafanya setting yoyote.
E Bwana, uchunguze moyo.
Umeona vocal imenyanyuka. Kwa hiyo hutaiacha hivyo, lazima ufanye gain stage ya hizo knobs ambazo ziko ndani ya hiyo jedwali lako la hiyo plugin au hii plugin. Cha kwanza kabisa mimi nitakuja kwenye compressor. Hapa kuna compressor hii hapa, unaweza ukamute pia uka-unmute. Lakini compressor yangu mimi nitapenda kiwango chake cha kukompresi kiwe 30%. Dehazer yangu nitapenda ije kwenye asilimia tuseme 70. Sawa. Alafu gate yangu nitapenda ije kwenye kiwango cha dB 56, dB 56 negative. Sawa. Alafu kwenye sensitivity nitaacha hivyo hivyo. Pia kwenye drive nitapenda nitumie hiyo germanium. Alafu nitakuja kwenye nini?
Pia kwenye EQ amount nitaiacha hivyo hivyo. Alafu nitakuja hapa kwenye fix amount ambayo kwenye eneo hili sasa la special fix yangu, sawa. Hapa nitaweka amount yangu ya asilimia tuseme niweke 50. Alafu kwenye huku ni sawa sawa na kukata low huku, hii hapa, ambacho hii hapa nitakuja nitakata iwe ianzie kwenye hertz 100. Umeona eh? Na kukata kwetu kule huaga tunakata hertz hizo 100. Sorry, kwenye low yetu, sawa. Na huku pia unakuja utapunguza hii kidogo hapa, sawa. Tusikilize vocal yetu inapata kitu gani kutoka kwenye hii plugin. Na wakati unaendelea kusikiliza huku unaendelea kusqueeze hizo knob zako, maana hizi knob una squeeze kwa kusikiliza vocal yako inadai nini, sawa.
E Bwana, uchunguze moyo wangu, nami naulinda moyo wangu. Unasema nilinde moyo wangu kuliko vyote, maana ndiko kuna hazina yako Mungu.
Unaelewa kitu ambacho unapata tu kizuri kabisa. Baada hapo nitakuja kwenye focus hapa, nitapandisha asilimia kadhaa
E Bwana, uchunguze moyo wangu, nami naulinda moyo wangu.
kwamba vocal yangu ifocus hapa katikati ni kwenye mid hapa, sawa. Ndio nataka ifocus maeneo hayo hapo,
E Bwana, uchunguze moyo wangu,
sawa eh?
nami naulinda moyo.
Baada ya hapo nitakuja, lakini hii hapa classic chorus sitapenda kuitumia, nitakuja tu kwenye wide stereo ya kawaida, sawa. Nitakuja kwenye reverb. Kwenye reverb hapo pia kuna preset ziko nyingi. Utabonyeza tu huu mshale hapa, utakuonesha hizi reverb za aina nyingi.
E Bwana, uchunguze moyo.
Lakini pia utaongeza amount hapa ya reverb yako kama hujaisikia vizuri.
E Bwana, uchunguze moyo.
Umeona?
E Bwana, uchunguze. E Bwana, uchunguze moyo wangu.
Umeona eh? Baada ya hapo nitapunguza amount ya hiyo reverb. Utakuwa unapunguza kwa kutumia hii knob yake iko hapa nyuma imeandikwa reverb.
E Bwana, uchunguze moyo wangu.
Umeona? Mimi nitapunguza mpaka kwenye asilimia 30. Nadhani kwenye reverb nzuri inaweza kaanzia hapo.
E Bwana, uchunguze moyo wangu.
Naam, pia huku kuna hii hichi kimshale hapa unaweza ukapunguza kwa kutumia hapa hizo kilohertz za nini za reverb. Yaani huku ni sehemu ya low. Ikianzia kwenye nini kilohertz tuseme ni kuanzia kwenye low, lakini hertz zenyewe ni kwenye mid, sawa?
E Bwana, uchunguze moyo wangu.
Sawa, nitapunguza na brightness.
E Bwana, uchunguze moyo wangu, nami naulinda moyo wangu.
Nitakuja kwenye hapa pia kuna delay. Unaona hii, uone kwamba inajitosheleza. Delay nitatumia hii, ngoja tuone.
E Bwana, uchunguze. E Bwana, E Bwana, uchunguze.
Nitatumia hii ping pong, disk ping pong. Nitapandisha hapa amount.
E Bwana, uchunguze.
Nitapandisha nayo mpaka kwenye kiwango cha asilimia 30.
E Bwana, uchunguze moyo wangu, nami naulinda moyo wangu. Unasema nilinde moyo wangu kuliko vyote.
Umeona, ukija kusikiliza kabisa inakuwa ni vocal nzuri ukisikiliza na mziki wako.
E Bwana, uchunguze moyo wangu, nami naulinda moyo wangu. Unasema nilinde moyo wangu kuliko vyote.
Ndiko kuna hazina yako Mungu, naelewa. Ulipuliza pumzi ya uhai ndani mwangu, ukanipa na mwili huu niishi humu. Je, mimi ni nani? Nimeumbwa na nani? E Bwana, uchunguze moyo wangu, nami naulinda moyo wangu. Unasema nilinde moyo wangu kuliko vyote, maana ndiko kuna hazina yako Mungu, naelewa.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukapata vocal nzuri kwa plugin moja pia. Nikushukuru kwa kutazama, nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwa mafunzo yajayo. Kama hujabonyeza tu alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa mafunzo haya. Asante na siku njema na majukumu mema pia.